Miaka 25 baada ya shambulizi la ugaidi kwenye ubalozi wa Marekani humu nchini lililosababisha vifo vya watu 228 wakiwemo Wakenya 213 na kuacha mamia ya watu na aina tofauti za ulemavu, manusura wa shambulizi hilo bado hawajapokea fidia yoyote.
Used by our changes. Let me give you
Jumatatu, viongozi wa muungano wa Azimio wakiungana na familia za waathiriwa kwenye uwanja wa kutoa kumbukumbu ya shambulizi hilo mjini Nairobi.
It is also a day to ask, has justice been done to the survivors and to the families of the departed? 25 years on, still waiting for compensation.
Dar es Salaam happened, Nairobi happened, the world assumed it's normal until September 11th happened. So this Green Park is indeed reminiscent in a way of what happened of September 11th in New York, and a lesson that we are all the same. We are one, wherever we are.
Manusura wa Kenya wanadai kupuuzwa na serikali ya Marekani. Sasa viongozi wa kisiasa wakitoa wito kwa serikali ya Marekani na ile ya Kenya kuwafikia suluhu na kutoa fidia kwa waathiriwa na familia zilizopoteza wapendwa wao.
Apart from the court battle, I think that a time has come when the two governments must sit together and see what can be done. It is not enough to say the matter is in court. Both governments have a responsibility. As has been aptly said here, Kenya took the bullet on behalf of the US. We cannot continue waiting for justice for the victims. May this be the year that the victims of this terrible crime finally have closure and have their compensation.
Kenyans in matatus, Kenyans from all walks of life, braved the situation, the tragedy, literally. And they were their brothers and sisters' keeper.
Wakati huo huo, viongozi hao wameitaka serikali kufanikisha afya kwa wote ili kuwanufai sio tu waathiriwa wa shambulizi hilo bali pia kila Mkenya, wakitoa wito pia kwa jamii ya kimataifa kukuza mahusiano ya amani ili kuzuia maafa kama haya.
Why should the victims be asking for medical support? Kenya should be having universal access to health for everybody. The victims would not suffer, or their relatives, and no Kenyan would suffer. There are things we can do as a country which make life easier, not just for the survivors, but for all our nationals.
Kamati ya Seneti inayoshughulikia fidia ya waathiriwa wa shambulizi hilo tayari limeanza kukusanya maoni kutoka kwa waathiriwa. Kamati hiyo ikitarajiwa kukutana na balozi wa Marekani humu nchini Meg Whitman na waziri wa masuala ya kigeni Dr. Alfred Mutua mwezi huu.
Those lives who went and those who are alive are human and they need their rights. We are pleading that we are included in that fund that is already there so that we can compensate our people once and for all. And I want to promise the Senate standing for the government of Kenya will leave no stone unturned until we see the compensation.
Faith Ndeto, Undugu TV.